Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Lakini Mungu wetu ni mkubwa siku zote. Ninashukuru sana kwa sala mnazotuombea. Ninashukuru sana kwa maombi wa Tanzania wanayoyatoa kwa ajili ya kuiombea taifa hili. Mimi najisikia raha kuwa ndani ya uongozi wa watu wanaompenda Mungu. Endeleeni kutuombea na Mungu atatusaidia katika maisha yetu. Tanzania Mungu anaipenda. Tuendelee kumtegemea Mungu na Mungu siku zote atatufanya sisi tushinde. Shetani atashindwa siku zote kwa sababu Watanzania wanampenda Mungu. Na ndiyo maana hata Coron'a imekoromea huko huko mbali. Tuendelee kuchukua hatua tunazozifanya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia na shughuli zingine zote. Miti ilibarikiwa na Mungu. Na miti, kutumia miti katika hatua mbalimbali pia ni ushuhuda wa pekee wa maarifa tuliyopewa na Mungu. Watanzania madawa wanayo, lakini tunadharau madawa yetu. Madawa ya Watanzania ni madawa halisi kwa sababu yana mkono wa Mungu. Baba Paroko, asante sana, nimechukua muda wako lakini nisamehe sana. Mungu awabariki sana. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, hongereni kwa nyimbo nzuri. Mungu awabariki sana. Lakini Mungu wetu ni mkubwa siku zote. Ninashukuru sana kwa sala mnazotuombea. Ninashukuru sana kwa maombi wa Tanzania wanayoyatoa kwa ajili ya kuiombea taifa hili. Mimi najisikia raha kuwa ndani ya uongozi wa watu wanaompenda Mungu. Endeleeni kutuombea na Mungu atatusaidia katika maisha yetu. Tanzania Mungu anaipenda. Tuendelee kumtegemea Mungu na Mungu siku zote atatufanya sisi tushinde. Shetani atashindwa siku zote kwa sababu Watanzania wanampenda Mungu. Na ndiyo maana hata Coron'a imekoromea huko huko mbali. Tuendelee kuchukua hatua tunazozifanya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia na shughuli zingine zote. Miti ilibarikiwa na Mungu. Na miti, kutumia miti katika hatua mbalimbali pia ni ushuhuda wa pekee wa maarifa tuliyopewa na Mungu. Watanzania madawa wanayo, lakini tunadharau madawa yetu. Madawa ya Watanzania ni madawa halisi kwa sababu yana mkono wa Mungu. Baba Paroko, asante sana, nimechukua muda wako lakini nisamehe sana. Mungu awabariki sana. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, hongereni kwa nyimbo nzuri. Mungu awabariki sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.